Serikali imesema itayachukulia hatua makampuni yanayofanya biashara ya utalii katika hifadhi ya taifa ya mlima Kilimanjaro KINAPA bila kuwa na usajili na leseni ambayo itawawezesha kufanya biashara hiyo kihalali ili serikali iweze kupata mapato yake stahiki.
Waziri wa Mali Asili na Utalii Profesa Jumanne Maghembe amesema hayo wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro wakati akizindua zoezi la upandaji mlima Kilimanjaro kupitia geti la Marangu kwa wadau wa utalii wakiwemo wanajeshi na waandishi wa habari 15, ikiwa ni kuadhimisha miaka 55 ya uhuru.
Na jambo hili ni muhimu sana, lakini iko siasa nyingi sana. Nataka niseme leo kwamba siasa sio sehemu ya jambo hili. Hii ni biashara. Tunafanya biashara ili kuongeza mapato ya watu wetu, lakini pia na mapato ya serikali. Kwamba mpaka sasa wako watu kwa mwaka 2016.
Awali akizungumza katika uzinduzi huo, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Said Meck Sadiki amesema zipo baadhi ya taasisi zisizo za kiserikali zimekuwa zikihamasisha kwa kutoa taarifa za uongo kuwa wananchi wanaoishi karibu na eneo la nusu maili wananyanyaswa na KINAPA. Naye mwenyekiti wa bodi ya wadhamini ya shirika la hifadhi za taifa Tanzania TANAPA, Jenerali mstaafu George Waitara, ameitaka jamii kushirikiana katika kufichua ujangili, huku wakiwaasa viongozi na wafanyabiashara kutokuwa sehemu ya kufanikisha vitendo vya ujangili.
Tumekamata maandishi yao hizo NGO na tumekamata fomu zinazoorodhesha watu wajiorodheshe kwamba wanateswa na serikali hii, wanateswa na wenzetu wa KINAPA, ili mataifa ya hizi jumuiya za kimataifa waione Tanzania inakandamiza haki za binadamu.
Sasa natoa wito tu kwa wananchi, viongozi, wanasiasa, wafanyabiashara na wengine wote wasishiriki vitendo vya ujangili.
Kutoka wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro, Tadei Masawe, Channel 10.
Serikali ina